Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Vile vile nawaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Ndugu zangu, nataka tuzungumze jambo moja ambalo linaweza kuleta msaada katika jamii. Unajua, katika jamii yetu kuna imani mbili kubwa. Japo kuna imani moja ambayo huwa inatangaza dini. Naomba unielewe vizuri. Na hiyo imani kutangaza hiyo dini ambayo wao wanaitangaza, wanaona kuwa ni kitu cha fahari sana. Na wanaona ya kuwa kwamba ni kitu ambacho Mungu anakijua na Mungu anatembea nacho. Lakini nachotaka kuambia ni kwamba Mungu hayupo kwenye dini yoyote na Mungu haijui dini yoyote. Kuna imani ambazo zina nguvu katika jamii yetu. Imani hiyo ni Ukristo na Uislamu. Ikiwa Ukristo ni imani ambayo imekuwepo toka zamani, ila Uislamu ni imani ambayo ilikuja baada ya Ukristo kuwepo. Lakini Uislamu ukaja na system ya kuja kupinga kilichokuwepo ili uweze kupata nafasi katika jamii. Lakini sasa nataka tuzungumze kwa kutumia maarifa, akili za kimungu na Roho wa Mungu akatuongoze katika hichi ambacho nataka tujadili leo. Sababu moja kuu ambayo itapelekea Wakristo wengi kuutupa Uislamu, kuukataa Uislamu, kuukimbiza Uislamu, kuupinga Uislamu katika jina la Yesu Kristo kwa nguvu zote, tena na kukemea Uislamu. Nitataka nikupatie hiyo sababu. Manabii wote walioitwa na Mungu, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kukubaliana na Uislamu. Sitaishia kusema kwa maneno, kwa propaganda, lakini nataka nitoe baadhi ya ushahidi wa maandiko katika Biblia, alafu pia nitagusa Qur'ani kidogo kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho ninachokizungumza, kwa sababu nisionekane naongea kitu bila kuleta ushahidi. Kwa kuwa siku zote unapofanya tafiti inabidi uwe na proof. Wakristo hawatauamini Uislamu kwa sababu ipi? Uislamu unatoa masharti ili wewe uweze kuwa Muislamu. Masharti hayo ni yepi? Ni kwamba lazima umuamini Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Uislamu, alafu na mtume wake. Kwa hiyo ukimwamini Mwenyezi Mungu tu alafu ukashindwa kumwamini mtume wake, wewe sio Muislamu na huwezi kuipata pepo. Sijui unanielewa? Kwa ili uweze kupata pepo kwa mujibu wa Uislamu, lazima umuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio mitume wake, na mtume wake. Kwa maana hiyo huwa nawashangaa sana Waislamu wanaosema kuwa kwamba nyinyi Wakristo mnapambana kila siku kumtetea Yesu Kristo. Yesu Kristo kwanza hakuwahi kuwa Mkristo. Yesu Kristo ni Muislamu. Sasa nataka niseme hivi. Je, Yesu Kristo naye alimuamini Muhammad ili aweze kwenda mbinguni ama kuipata pepo? Kwa sababu nyinyi Yesu ni mwanadamu wa kawaida kwenu, ni nabii kama manabii wengine ambao wanahitaji wokovu wa kimungu. Sijui unanielewa? Ndio Uislamu unashuhudia hivyo, na ndio maana sisi Wakristo huwa siku zote tunapinga kufanana kiimani na Waislamu, kwa sababu chumba ambacho wanamweka Yesu sio chumba ambacho wanastahili kukaa. Yesu hakai kwenye chumba, ni mtawala, ni muweza wa yote, ni muumbaji, ni Mungu mkuu, ni ndiye muamuzi wa mwisho. Lakini wao wanavua vyeo vyote alafu wanamuweka kuwa kama simple nabii kama vile Muhammad, ili tu wapate mfanano wa kile ambacho wao wanakiamini.
Lakini sisi tumekwisha kufumbuka macho na kuona kwamba Yesu hakuwahi kuwa Muislamu na hatokuja kuwa Muislamu kwa sababu hakutangaza Uislamu hata siku moja, kwa sababu Uislamu ni kitu kingine kabisa, na nitakuja kuzungumzia Uislamu ni nini, sio vile ambavyo wao wanazungumza kwa ajili ya kukava ili watu waende kwa wingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, ukisoma Qur'ani sura ile ni ya 24 aya yake ni ya 62. Ni aya ndefu, lakini mimi nitasoma sehemu ambayo naenda kuchukua point, alafu wewe chukua muda wako kaisome haya yote ili uone kama ninadanganya ama nipo sahihi. Aya hii inasema hivi: hakika waumini wa kweli ni waliomuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawa ndio waumini wa kweli wa Uislamu, ni waliomuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, si mitume wake. Kwa hiyo Uislamu una mtume, hauna mitume. Kwa hiyo inapofika mahali kunaibuka baadhi ya Waislamu wanasema kwamba Uislamu una mitume, mitume wote ni wa Mungu, wanahitaji kusoma ili waelewe kile ambacho wanachokizungumza, kwa sababu Qur'ani inashuhudia ya kwamba ili uweze kuwa muumini wa kweli unatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa Ibrahimu alimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake gani? Yeremia alimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake gani? Watu wa karne hiyo walimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake gani? Ikiwa Uislamu umekuja miaka 700 baada ya Kristo. Sasa mimi nataka nijiulize hapa, ama Waislamu mnisaidie, msinitukane, kwa sababu wakati mwingine mnajawa na jazba. Unajua haya mambo ni ya kielimu, na siku zote ili uweze kumshinda mtu kielimu, mpatie elimu, mkosoe kwa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Qur'ani sura ile ni ya 48 mstari wake ni wa 13. Inasema hivi: na asiyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kwa hakika sisi tumewaandalia makafiri moto mkali. Haijasema kwamba katika karne hizi ama karne hipi, kwa sababu Uislamu haukuanza leo kwa mujibu wa Waislamu, umeanza kitambo toka Ibrahimu huko. Lakini sasa maandiko yanashuhudia hapa ya kuwa na asiyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kwa hakika sisi tumewaandalia makafiri moto mkali. Nataka kuuliza sasa, ni nabii yupi ama mtume yupi ambaye anatakiwa aaminiwe pamoja na Mwenyezi Mungu? Ni yupi? Kuanzia Adamu, si mnamuita nabii, mpaka Mtume Muhammad, ni yupi wa kuaminiwa sasa? Kwa hiyo nadhani hii sababu inaweza kupelekea maelfu ya miaka Wakristo wasiingize chochote katika ubongo hao kuhusiana na hii imani isiyojitosheleza yenye ukomo kabisa. Unaona hichi kitu ni kimetengenezwa kwa ajili ya faida fulani. Sasa ni kwa nini Wakristo hatuwezi kutazama kabisa Uislamu na kuvutiwa nao? Kwa sababu kama ni habari ya matendo, hakuna mwanadamu ambaye amefundishwa matendo mazuri, matendo ambayo ni masafi kama vile Mkristo. Agano la Kale tumefundishwa kuwa na matendo safi na thabiti. Jipya pia tumethibitishiwa hilo. Baada ya Bwana mwenyewe kuja, alitusii tuwe na upendo, tuwapende ndugu zetu, majirani, maadui, tuwapende. Ni Muislamu yupi ambaye amehusiwa kumpenda adui yake? Ikiwa tu wakati mwingine mtu akiwa anazungumza habari ya Uislamu kwa kukosoa ama kwa kujenga hoja, wanachukia wengine, wanachomana visu, wanauana. Nchi mbalimbali tunaona hivyo vitu, tunaona namna ambavyo watu wanafanyiwa ukatili. So nisiende mbali sana, Acha nikupatie sababu ambayo itatufanya sisi Wakristo kuendelea kuamini kile tunachoamini kwa kuwa ni bora na kilitangulia zamani sana zaidi ya hichi ambacho kilichokuja kwa ajili ya kupinga Ukristo. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 8:12 inasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa Yesu yeye anatuthibitishia ya kwamba atakayemfuata hatokwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa Qur'ani inatuambia kwamba ili uipate pepo umwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anasema yeye sio kiroja miongoni mwa mitume, kwa kuwa hajui hawa wanaomfuata watakachofanywa na yeye mwenyewe atakachofanywa hajui. Ila Yesu yeye anaanza kwa kututhibitishia kuwa kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na yoyote atakayemfuata hatokwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuache kwenda huku ambako kuko wazi. Nani asiyeitaka nuru? Huku kuna nuru. Nuru huyu anatuita tukatae. Ni mtu yupi ambaye atakataa kutembea na taa kwenye giza? Ni yupi ambaye ataiona taa kwenye giza alafu asikimbilie na kwenda kukaa hapo, afu huyo mtu akiwa katikati ya msitu ni nani? Anyoshe kidole nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile kile ni cha Yohana sura ile ni ya 6, Yohana 6:51 inasema hivi ya kwamba mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Sikiliza, Yesu anasema yeye ni chakula kilichotoka mbinguni. Na huyu mtume ni chakula kilichotoka wapi? Na anatuambia tukila chakula hicho tutakuwa na uzima wa milele na wala hatutaona njaa tena, kwa kuwa tunakula chakula kutoka mbinguni. Nani asiyetaka katika dhama hizi ama katika ulimwengu huu kula chakula kinachotoka mbinguni? Ni nani? Anyooshe kidole ni muone, apinge ni muone. Huyu ni Yesu. Kwa ahadi hizi zilizokuwa wazi, tunaweza kataa kumwamini ama tunaweza kumwacha kiurahisi ili tupate ahadi kutoka wapi? Kwa nani? Nani anaweza kutuhakikishia maisha ya kesho kama vile ambavyo Yesu anavyotuhakikishia maisha, na akiwa clear bila kuhofia chochote? Aliye na uwezo wa kuzungumza haya anayoyazungumza Yesu ni Mungu pekee, sio mwanadamu wala nabii wa kawaida. Ukisoma tena katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 10 mstari wake ni wa 9, inasema hivi ya kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Huyu ni Yesu. Yeye anasema ni mlango, na mtu akiingia kwake ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ni nani asiyetaka malisho? Ni nani asiyetaka wokovu kama anavyosema ya kuwa mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka? Nani asiyetaka wokovu? Je, huku kuna wokovu upande wa pili? Upo wokovu? Upo upande wa pili? Maandiko ni mengi ambayo Yesu yuko wazi na habari zake anazozizungumza. Kama sio Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuthubutu kuongea haya. Namalizia kwa andiko hili la mwisho, ikiwa maandiko ni mengi, Yohana 10:11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa nataka niulize, Ni mwanadamu yupi ambaye aliwahi kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine? Yupi? Anyooshe kidole. Anyooshe kidole. Na si kana kwamba eti ametoa uhai wake kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya maelfu ya watu, na si kwa siku moja, kwa karne zote, kwa miaka yote ambayo watu wataendelea kuwepo katika dunia hii. Ye kautoa uhai wake kwa ajili ya hayo. Unashindwa kumwamini mtu wa namna hii, na alafu unaweza kupata wokovu kwa kumwamini tu. Unakataa kumwamini mtu kama huyu, utampata wapi mwingine? Utapata wapi fotokopi ya namna hii? Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba Wakristo, tulizeni mioyo. Imani yenu ni ya kweli, imani yenu ni thabiti, imani yenu ni kamilifu na ni timilifu. Katika jina la yeye aliyetuita, tuna kila sababu ya kumtukuza. Ndio maana hautakuja kuona mtu anayeabudu miungu ya Kihindi anapigwa vita, anayeabudu Buddha anapigwa vita, anayesimamia katika sayansi anapigwa vita, au waganga wa kienyeji wanapigwa vita. Lakini yule ambaye atakayejitokeza na kusema na muamini Yesu Kristo atakuwa ni chukizo kwa jamii. Jiulize, ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho ni cha thamani katika imani hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo, mbarikiwe popote mlipo. Lakini pia msisahau habari ya ubatizo. Tunaandaa kila kitu, mitambo yote kuiweka sawa kwa ajili ya watu wafikiwe na Injili. Tunaendelea kupambana kununua vifaa. Kama kutakuwa na watu watajitokeza kwa ajili ya kusapoti, mnakaribishwa. Lengo letu ni kuwafikia watu wote. Katika jina la Yesu Kristo, mbarikiwe. Amen.